Al-Imam Al-Bukhari radhiyallahu anhu katika sahihi yake anapokea habari ya Shaddad ama Abdullah ibn Shaddad radhiyallahu anhu. Huyu bwana anasema, nimeingia katika swala ya asubuhi akiwa anaiswalisha ni Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na alikuwa anasoma Surat Yusuf. Alipofika katika aya innama ashku bathi wa huzni ila Allah, asema pamoja kwa yuko mbele sana imamu, lakini nikasikia kilio chake kwa sauti. Hivi ndivyo ilivyomwathiri aya kama hii Sayyidina Umar ibn al-Khattab akiwa ndani ya swala, na hivi ndivyo inavyokuwa hali ya wale ambao kwamba wanayatambua maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala pindi wanapoyasoma ama kusomewa kwa mazingatio, yanawaathiri kwa kuwa wanayafahamu na wanaelewa, yakaharakisha nyoyo zao na hisia zao, wakawa ni wenye kulia na kutoa chozi kutoka katika macho yao. Ndugu yangu, ili upate kuwa na hudhuri katika swala, jitahidi kuyafahamu na kuyajua maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia kusoma tafasir na kwa kupitia kuhudhuria katika darsa za tafsiri, na jitahidi pindi unaposwali wewe peke yako, zile sura ambazo kwamba utakuwa ni mwenye kuzisoma ni sura ambazo kwamba tayari ushajifundisha maana yake, ili zipate kukupa hudhuri katika swala kama ile. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azijalie swala zetu ni zenye hudhuri na khushu'i na khudhu'i, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi.